Au nikafanyie nisimame?
Tayari? Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na dada yangu Esha Buheti. Hongereni, mmekuwa machampion, hamjapoteza hata mchezo mmoja.
Hiyo ndio Yanga, asante.
Lakini licha kuwa hamjapoteza mchezo wote, George Mpole amefanikiwa kuwa mfungaji bora, amempiku Fiston Kalala Mayele. Nyinyi kama Yanga mna nini la kusema katika hili?
No, ni riski yake. Kwa sababu hata Mayele mwenyewe alitamani iwe hivyo. Unajua sisi watu tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Wewe unapanga, Mungu ndo anaamua. Ulichokipanga je kiwe? Umeelewa? Kwa hiyo haikuwa riski ya Mayele. As long ni mchezaji wetu, next time ni kujipanga tu.
Mmemaliza ligi, watu wengi wanatizama kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa unaweza kuambia ukaibia watu siri, mmejipangaje sasa kuhakikisha na nyinyi mnafika kwa marobo finali?
I think uongozi wa Yanga ndio wanapaswa kujibu hili swali. Mimi nitaongea kishabiki kwa kitu ambacho sina uhakika nacho. Mimi ni mtu muwazi, napenda kuwa muwazi. Kwa mimi natamani tufanikiwe. Yaani hii Yanga isiishie hapa, iwe ni Yanga ambayo haitokuja kushuka. Ndio kitu ambacho natamani.
Jana mitandao ilichafuka bwana. Kocha wa mpira alitambulishwa pale Msimbazi. Zoharan alitambulishwa pale Mreno yule. Mbona umecheka?
Mimi sijaona. Sijaona, usinitie kwenye unafiki, sijaona.
Kwa nikuonyesha hapa.
Nionyeshe.
Nikuonyesha kocha wa mpira.
Kweli nionyeshe, mimi sijaona.
Kuna watu ambao wanataka kumshirikisha na Profesa Nabi bwana. Wanasema CV zake yule ni kubwa kuliko Profesa Nabi. Una nini la kuambia sasa mashabiki ambao wameshaanza kufungua midomo yao?
Kiukweli huwezi shindanisha Range na bajaji. Yes.
Kwa hiyo Nabi range.
Habari ndio hiyo.
Bwana Mtibwa leo mmewafanyia kitu kibaya. Watu wengi walitamani, walijua leo Yanga mngeweza kuwasaidia Mtibwa kusalia ligi kuu, lakini mmewaonyesha roho mbaya. Kwa nini mmeshindwa kutenda fair?
Hii ndio Yanga, nimekwambia tunataka kumaliza ligi tukiwa hatujafungwa. Na hii mechi tulikuwa tunatamani sana tusitoke sare. Na Mungu ameamua. Ndio maana nikakwambia kila kitu kinaenda na riziki. Tumemaliza game tukimfunga Mtibwa, lakini tumemaliza hii ligi tukikosa kiatu. So kila kitu kinapangwa.
Neno lako mwisho kwa mashabiki wenzako wa Young Africans.
Kiukweli tunawadai viongozi na wachezaji wa Yanga. Kwa sababu kama kusupport sisi tuna support sana. Tumeisupport sana Yanga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tusichoke kusupport, tusichoke kujitoa, umeelewa eh? Na tuwe wavumilivu. Yaani wasituyumbishe, hakuna mtu akutuyumbisha kiukweli, kwa sababu yani sisi ni mabingwa. Yaani kwanza wewe.
Bwana niseme asante.
Haya poa.
Au akiongea kashamaliza.
Mimi kidogo tu.
Bwana jua okay. Bwana tuko na teacher na kwa.
Kama kawaida mzee baba, nimekwambia kila siku zote tunafahamu kunguru mweusi akitaga mayai meupe. Kosa atatuambia msimu mzee baba, si ndio? Hii ndio Yanga operation unbeaten ambayo haijafungwa katika msimu huu. Umeelewa? Yule ndio ninasema George Mpole ndio yule nilikuwa nasemaga. Yaani George Mpole ndio yule mtetezi wa wanyonge. Umeelewa? Hakuna kama George Mpole. George Mpole anakuja pale Yanga namba 9 Mayele, namba 10 George Mpole. Umeelewa sio mzee baba?
Wewe umemkubali George Mpole.
Ah, George Mpole Mtanzania kabisa. George Mpole wewe kaka yako wewe.
George Mpole.
Kaka yako kabisa unamsahau.
George Mpole bwana lazima afunge atupe naye furaha. Maana tumekaa karibia misimu mingi hatuja mshambuliaji wa Tanzania hajachukua kiatu cha ufungaji bora. Kwa hiyo nimefurahi George Mpole kachukua, japokuwa msimu uliopita alichukua nani?
Msimu wa Press alikuwa nani Boko?
Boko.
Boko.
Hivi msimu yuko wapi?
Sasa umesikia ndugu zetu wameleta kocha, si ndio? Lakini hawako serious. Kocha yoyote hawezi kumpa mwaka mmoja, umeelewa? Kocha ambaye uko serious unampa miaka mitatu, miaka miwili. Wamempa mwezi wa 6. Kwa hiyo kocha kazi yake ni miezi 5, miezi 6. Itapofika Christmas yule kocha hayupo. Ngawa jamii watamvumilia, tutampiga pale magoli 2 alafu atamvumilia. Lakini Christmas hatakula hapa, atakula Ureno. Kwa hawako serious. Mtu ambaye yuko serious hata kocha kabisa, uleta makocha miaka 3, miaka 4. Hawezi kumpa kocha mwaka mmoja. Ndio maana tunasema hivi, Yanga atachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Chukua maneno ya kinabii haya. Mara 10 mfululizo. Mtani hana sura ya kutoka, mtani ana sura ya kushindia nyumbani. Yaani msimu huu mtani hana sura ya kutoka, atashinda nyumbani muda wote. Sisi ndo na sura kutoka mzee baba. Ndio ile pia soft makeup, unanielewa eh? Ndio hiyo ya Yanga. Kwa mtani atabaki nyumbani na hatapata kombe msimu ujao yote kwa sababu hawako serious. Watu ambao wako serious wanatakiwa waete kocha kweli kweli, wote wachezaji kweli kweli. Wachezaji ambao wameleta wachezaji wadogo wadogo. Sasa hivi wanaleta wazee. Hao wazee wakipata stroke uwanjani wakiumia inakuwaje? Hao wako serious. Watakaa miaka 10 bila kuchukua ubingwa. Hii ndio Yanga ya peponi. Yanga msimu ujao bado nimesema Yanga ya pila starehe ndio ya msimu ujao.
Mzee baba, si unanielewa eh? Kwa maana yake mimi natamba ni bingwa na nimesema isipokuwa bingwa msimu huu ni nyongo. Nitanyongwa sinyongwi? Sinyongwi. Umeelewa? Umeelewa? Nimesema Simba akiongoza kama siku moja nikatwe kichwa changu, nitakatwa? Hajawahi kukatwa. Umeelewa? Kwa Yanga ya msimu unaokuja itakuwa ya moto hivi mzee baba. Ukiweka kwenye kibakuli hivi, muda wote inaunguza. Yanga ya msimu unaokuja mzee baba, si umeelewa? Yanga ya peponi. Sasa hivi ukisema tu Yanga tu, kusema Yanga bingwa, Yanga bingwa, kama una hela unapata hela. Yaani ukisema Yanga Yanga bingwa, kama una farangasi unapona, umeelewa? Ukisema Yanga Yanga bingwa, wagonjwa wote wamepona kwa Muhimbili. Wewe sema Yanga bingwa, kama una mfukoni utapata Yanga. Hii ndio Yanga mzee baba. Yanga msimu wa Yanga bingwa hapa, 10,000 hapo mfukoni, umeelewa? Hii Yanga msimu ujao mzee baba itakuwa ya moto. Asante sana mzee.